Nam, basi bila shaka mtazamaji wa chaneli yetu ya Malenga Lugo, kama kawa kama dawa, bila shaka niko na ndugu yangu hapa ambaye tutakuwa tunazungumza mawili matatu, labda aweze kujitambulisha kwanza.
Mi kwa majina yangu naitwa RB, ndugu yangu.
Unaitwa Waribi?
Eh, naitwa RB.
Wow, unaonekana unapenda msosi msosi.
Eh, mi ni mtu wa kupenda misosi sana, ndio maana nikajiita RB.
Mbona usingejiita mboga?
Ah, hiyo ni kitu haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah, what the best.
Kwa hivyo utasema hakuna mtu ambaye anaitwa mboga.
B and B me.
You
Yeah, as RB.
As Waribi, not Warisi.
Yeah. No, no, no.
Safi kabisa. Labda kuna swali nataka kuuliza. Uweze kuniambia dalili tatu za mtu ambaye anadaiwa deni, I mean.
Dalili ya kwanza mtu anakuwaga wasiwasi, alafu ya pili anakuwa mtu akimwona ule mdeni wake anakuwa mtu wa kutoroka toroka na kubadilisha njia. Ya tatu pia anakuwa ni mtu ambaye hata ukimpigia simu hapokei simu. Nafikiri hizo ni dalili kama tatu muhimu sana.
Yaani ukimpigia simu akiona namba geni yeye anailenga.
Yeye akiona new number hawezi pokea simu.
Na unawaambiaje watu wa aina hiyo?
Ah, ni walipe madeni, dawa ya deni ni kulipa siku zote.
Dawa ya deni ni?
Ni kulipa.
Umesikia ndugu Waribia alivyosema, dawa ya deni ni kulipa. Kama unadaiwa bila shaka lipa deni. Kama wewe ulichukua mkopo mahali, ni vizuri uweze kulipa deni. Dawa ya deni ni kulipa. Tuseme pamoja, dawa ya deni.
Dawa ya deni ni kulipa.